Hii kazi.
Yo, what's good everybody? Karibu kwenye channel yako Bomba Shaster TV. As always, ya leo nimeamka asubuhi na mapema. Leo ni very special day. Nikisema special day inamaanisha kwamba leo mdogo wangu Steve ndo anarudi kutoka shule. Kwa nini iwe special day Steve anarudi kutoka shule? Ngoja nikupe story moja. Miezi miwili iliyopita mdogo wangu alifunga shule wiki moja. Siku hata anaondoka nikamuuliza swali la kiutani tu kwamba okay, kipindi hicho channel yangu ilikuwa ina subscribers 1700. Nikamuuliza Steve, unataka ukirudi ukute channel yetu ina subscribers wangapi? Akanijibu kimasiara tu kwamba nataka iwe na subscribers 10,000. Kimoyo moyo wangu ulidunda. Nikasema 10,000. Sema nikamwambia okay, ukirudi utawakuta. Lakini moyoni mwangu nilikuwa nasema kabisa kitu ambacho hakiwezekani, siwezi kupata subscribers 10,000. Kama mnavyoona hapo chini, nadhani by the time mnavyoangalia hii video tayari hapo chini kwenye subscribers kuna 10K subscribers. Mdogo wangu anakuja na lengo langu linaelekea kutimia. Kwa hiyo tumsubiri mdogo wangu aje tumpokee na tumuonyeshe surprise. Hope atafurahi sana na hataamini kile anachokiona, kwa sababu nadhani hata yeye aliongea tu kwa kujifurahisha. Sidhani kama aliongea tu kama, na sidhani kama aliongea akijua kwamba kweli naweza nikapata subscribers. Dogo yule anakuja. Oya, wai. Kama karibu mwanangu. Wangu umekonda kishenzi yani. Kabla hujafanya chochote, nataka nikuonyeshe kitu mzee baba. Unakumbuka uliniambia kabla hujaenda shule ukirudi uko nina subscribers wangapi?
Eh, nakumbuka.
Hebu check subscribers then utaniambia.
Kula kubwa bwana.
Kama 10,000.
Nitegemea 3,000 mwanangu eh.
Kwa hiyo nimefikisha vigezo sijafikisha?
Ah, vigezo umefikisha.
Au sio? Basi lige kubwa. Mimi nachofikiria leo tugawe baraka kwa watu hawa. Tuwapasulie mayai watu wote nyumba nzima.
Ah.
Kwanza naanza na mimi. Mama utampasulia yai. Angel wote mundani. Mtoto wa mama ameshafika basi mama yake anamjali kwa kweli yani.
Sasa mtu amerudi shule mwanangu, hata kuna nini? Sija hata kumbusu sijambusu.
Hebu mbusu basi. Sijajua kama mama amesikia mpango wetu au hajasikia, lakini mtoto wake amerudi basi ana furaha kweli kweli, lakini hajui kinachoenda kumpata. Very soon ataisoma namba. Lazima yai limpasukie uso.
Bomba.
Bomba, eti bomba. Oa, tumejiandaa hapa ndio tunaenda kwa Sister Emmy, twende tukampasulie yai. Sister wangu Emmy nimemtesa sana katika maisha yake. Anastahili zawadi. Shem nimempigia simu nikamwambia, Shem vipi? Nataka kuja kumzingua mke kwa sababu ujue sister wangu yule ni dada wangu. Lakini sasa hivi ameshaolewa, ina maana yuko chini ya mtu. Mimi sina mamlaka naye tena. Kwa hiyo sina yani ule uwezo wa kusema kwamba nifike tu nimpasulie yai, haiwezekani. Lazima kuwe kuna ya ruksa, lazima upate ruksa, ushanisoma.
Kuna ruksa. Yeah.
Kwa hiyo nimempigia simu shemeji yangu akaniambia, fresh njoo, shemu wangu mwenyewe simuoni, shout out kwa maniga Omari, shemeji yangu ukweli. Mwanga unatosha.
Raha tupu. Ndugu yangu bwana.
Nini sasa?
Sasa mambo ya surprise hayo. Kuna gari huku tumeleta.
Surprise kwa wapi? Kwa gani? Bongo.
Ili huku ili surprise.
Hakuna surprise hapa. Mimi niambie bonge langu. Wacha wewe. Ai la la la.
So lovely. Oh,
Karibuni.
Emmy kawa mweupe.
salimia wewe hivyo.
Ah, fresh na fresh vipi?
Issue hapa ni kwamba mama amesema tukurekodi.
Aha.
Tunakukupa zawadi zako, aone reaction yake, umezipenda hujazipenda.
Your surprise gani?
Funga macho, funga macho, sikiliza.
Yaani dada kama yaani mkinizingua kudadeki hapa hakukaani hapa.
Alafu fanya hivi.
Mnanijua?
Wewe mtu wa kike.
Dada ukinizingua wallahi nakumwagia
Ah, sisi kwa mbele baba baba.
Nakuzingua Omari yuko hapa, we nini?
maji hapa, unanijua?
Mimi siwezi kuzingua bwana.
Unanijua?
Nakujua, nakujua.
Dadeki ngoja nianze. Wewe niandalie vitu vingine vya hatari.
Eti vitu vya hatari.
Eh?
Hii ni najua.
Anacheka.
Haya, huu.
Ni
Yote saa pia kupakuli nani mikubwa hiyo.
chagua zawadi.
Haya. Na hii hapo.
Anti hai.
Hii kazi.
Leo la Mungu. Hilo la shemu lake silishapasuka.
Ah, piga hapa sasa kwenye.
Sasa shemu hatoki.
Ya ulifana ulifanya.
Baridi, mpe blessing, mpe blessing.
Piga.
Namba
Mpe blessing.
Kuna wana gani ya kuma plana before hapa kapasuliwa kichwani.
Eti kapita kichwani.
Zoezi letu limekamilika kwa upande mmoja, japo sister kazingua. Cheki yule. Yaani cheki ilivyokuwa. Nadhani bahati ilikuwa upande wake, maana kama ulivyoona pale yai limerushwa kichwani kwake, lakini limedunda, halijapasuka, likarukia upande wa pili. Kwa hiyo tumemkosa kia aina hiyo, ila sisi tunashukuru Mungu. Zoezi bado linaendelea. Yo, it's another day na leo ndo siku ya maangamizi. Yaani leo watu wanaenda kupasuliwa mayai. Rafiki yangu Chimunga amekuja kama unavyomuona. Kalala pale. Pale kashapata ulevi wake safi, kasinzia. Katika video mbili nilizowapasulia watu mayai, ile niliyompasulia dadangu yai alikuwepo, na ile video ambayo nilimpasulia Mtulya Clever Boy mayai alikuwepo. Yani from nowhere tu anatokea tu wakati watu wanapasuliwa mayai. Kwa hiyo nadhani leo naye atapata ile feeling ya kupasuliwa yai.
Ah,
Chimwanga. Mimi mwanangu.
sipendi kulivutia yai bwana. Nizana kama gari nilivamia ujue. Kwani wewe au Steve?
Mimi
Wewe? Ah?
tatizo lako unalewa mapema Chimwanga.
Ah.
Kila mtu nikiwa nampasulia mayai kwenye video lazima utokee. Yaani inatokea tu umetokea. Sasa leo nataka upate ile feeling. Oa, Chimbwanga amesema anakunywa yai ili hapa zima zima bichi bichi. Haya twende kazi. Anakunywa. Kunywa. Meza kabisa. Usikii kinya.
Oya wewe.
Yananuka hatari. Bwana. Hata kama ndo baraka hizi.
Yala mbaya.
Inama yatakukililikia mgongoni haya. Aya, jamani. Katalina njoo nawe. Chekia nuko ya toa.
Vumilia tu ndugu yangu. Ukishakuwa ndugu yangu kazi unayo. Sasa hivi ni zamu yangu mimi na Steve kupasuliana.
Nenda
Naanza mimi nampasulia Steve, Steve naye ananipasulia mimi. Hizi ni baraka tu. Pia na baraka kwa subscribers. Oa, acha bicho leo.
Pasulia pembeni, pasulia huko.
Au sio? Anaanza kujipangia, wala mtoto mshezi huyu. Ale ni bicho.
kipala hicho.
Pasua basi mimi kaka kichwa juu.
Ah, sio basi. Mdogo mdogo babla, sijua. Tulia basi bwana sikuwa.
Hilo sasa.
Mi mwisho mwanangu, mi wa mwisho. Baada ya mama kabisa mi wa mwisho.
Ah, hiyo haiwezekani, nitakupasulia.
Sikiliza basi, mimi nashika kamera kausha.
Mke kamera yupo hamna.
Sasa usikie, usipige kwenye kichwa.
Yes.
Pasua
Mzuka.
Mweke kwenye nywele ndefu.
au.
Simuona lakini mwenye jaribu nywele zangu mwenyewe nilikuwa nimeshine mwanangu.
Sasa wewe nywele zako usichache, acha ujinga mwanangu. Au pasua ili ionekane huku haitaonekana, pasulia.
Ah, mzuka.
Alafu kidogo usinipige kofi kama siku ile. Au unanipakaza siku ile. Acha ujinga mwanangu.
Ah, ndio sio hivyo.
Pasua basi kimtindo.
Haya, nimekataa.
Oh, Steve ule.
Ah, nimekataa.
Kausha, acha ujinga, acha ujinga.
Hii hapa. Mambo ni fire. Upasulie na mteja. Lako limependeza.
Oh, nanijua mimi hapa.
Wewe.
Bless you tu. Bado mama. Bado mama. Oh. Mama namuonea huruma sana kwa sababu sisi wengine wote tayari tushapata baraka zetu, bado yeye.
Bado habiba hapa.
Kiduku changu kimeharibika. Oa, tumfuate bi mkubwa kule tukampe show, au si?
Ondoka.
Oa, tunaenda kwa bi mkubwa tunamfuata ndani huko. Bi mkubwa anaongea. Mama, sasa ndo tumekuja bwana kukupa ile surprise.
Ipi?
Sisi tumepata subscribers 10,000.
Kwa hiyo ndo tumekuja kukupa ile neema baraka na vile vile kuchukua baraka kutoka kwako. Baraka yenyewe ni kukupasulia yai usoni. Unasemaje?
Sio yai. Kwa hiyo ndo baraka hizo.
Ndo baraka hizo, unajua.
Si mngenipa nikaanza. Yeah. Kwa hiyo hii ndo baraka watoto.
Hiyo ndo baraka hiyo.
Mungu awabariki mpate subscribe 30,000.
Tusubiri kwanza. Hebu ulia sana. Tupate nini?
Mpate subscribe.
Ah, nizani umesema subscribe. Umechapia?
Subscribe 30,000 laki wanangu, Mungu awabariki sana na sana.
Au sio? Baridi. Yo, I hope umeenjoy your video. Tukutane kwenye video nyingine. Ilikuwa kijana wako Shaster.
Na Steve hapa anaongea.
Ya usahau kusubscribe, like, comment kwenye hii video. Comment chochote kile nitakujibu. Endelea kusupport kazi zetu. Bumba. Cheee! Baby.
Shaster TV, Shaster TV, Shaster TV.